Haya, ndugu zangu, habari za asubuhi. Nawasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kawaida, jeshi la polisi tunazidi kushirikiana na wananchi, ndio maana tuna ushirikishwaji jamii, maana yake kuendelea kushirikiana na wananchi katika kutoa huduma ya usalama wa raia na mali zao. Tunatambua kwamba mali za serikali, rasilimali zote zinazoletwa lazima tuzilinde sisi wenyewe, si ndio? Sasa wanapotokea wahalifu wachache kama huyu, Mheshimiwa Rais Samia alete miradi ya maji alafu yeye anaiba, inakuwa ni jambo baya, si ndio? Niwapongeze kwa kutoa taarifa jeshi la polisi, na sisi tuko haraka kuchukua hatua, lakini niwakumbushe tusichukulie sheria mkononi. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa sababu hamjampiga, hamjafanya chochote, ila mlimweka chini ya ulinzi ili sisi tuje tumfuate. Makofi kwenu. Na hiyo ndio tunaita ushirikishwaji jamii. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, tujiunge kwenye vikundi vya ulinzi shirikishi, tufanye kazi pamoja, na ndio maana hapo hata viongozi hapa wale wa hivyo vikundi, na amani naamini itaendelea kutawala katika jamii yetu, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo mimi niseme tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi. Kazi yetu ni kushirikiana kuleta usalama kwenye jamii yetu na kulinda rasilimali zetu. Asitokee mtu hata mmoja wa kuhujumu, wote tuungane kwa umoja wetu kukataa. Kwa hiyo huyu hapa tutamchukua na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Asante kwa kunisikiliza.